Kwanza kabisa napenda kuwashukuru kwa kuweza kuitikia wito huu na kunisapoti pale ambapo nawaita mara nyingi au ninapowaomba kufika kwenye jambo langu lolote. Imekuwa ni desturi kunisapoti kwenye mambo yangu mengi sana. Kwa hiyo hata kuwaona hapa imekuwa ni faraja na ni kitu kizuri sana na nimefurahi sana kuwaona na ninawashukuru kwa sapoti na muendelee kuwa na moyo huo huo juu yangu. Sina vitu vingi sana lakini ninacho kitu ambacho natamani kukieleza kwenu au kuwaambia kwa sababu labda mmekuwa tu mkikiona nikiwa natangaza, nikiwa naongea, kwa sababu sikuongea rasmi kwamba ni nini au ni kwamba niko vipi na hao watu. Leo lengo la kuwaita hapa ni kuambia kwamba mimi ni balozi official wa Men Destination, ambayo ni maduka ambayo yanajihusisha na masuala ya nguo za kiume, especially suti na nguo mbalimbali kama jeans, t-shirt, cadet, soksi, boxer na vitu mbalimbali vya wanaume. Kwa mimi ni balozi wao. Tulilifungua mapema lakini huu uzinduzi ni official kwamba wanasema pre-opening, eh?
Yeah.
Kulikuwa kuna pre-opening lakini sasa hivi ni ile opening yenyewe, ndio maana tumeamua kuja na kuwaambia ambacho tumekileta hapa. Mimi kama balozi nimefurahi sana kupata nafasi hii kwa sababu naamini kupitia mimi nina ushawishi mkubwa kuweza kuwashawishi watu na kuwaambia kwamba kitu hiki ni kizuri, na hasa sisi watoto wa kike tunaweza kumuona vizuri hata mtoto wa kiume akiwa amevaa, kwamba tukajua kasoro iko hapa na hapa. Kwa hiyo nadhani ni ambassador mzuri kwa mimi kuweza kusimama na kuipresent Men Destination. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kufika, na lengo la kuwaita hapa na kuwakusanya hapa ni kuambia kwamba tumefungua rasmi duka letu la Men Destination ambalo tuna bidhaa za suti mbalimbali kutoka nchini Uturuki, na kama mliweza kufuatilia katika peji zangu za mitandao, niliweza kwenda hadi Uturuki, nchini Uturuki kwa ajili ya kwenda kuchukua mzigo wa Men Destination. Na lengo lilikuwa ni mimi kuweza kuitambua bidhaa kuanzia mwanzo mpaka inavyoletwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni sio balozi tu, ni balozi ambaye nimeweza kuangalia kuanzia hatua ya kwanza, duka halijafunguliwa, duka limefunguliwa, bidhaa hazijawekwa mpaka bidhaa zimewekwa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nina ujuzi au nina uelewa mkubwa sana kuhusiana na vitu vyote ambavyo vipo kwenye hili duka, kwa sababu tuliweza kushopu wote madukani, tuliweza kupita wote kwenye sehemu na baadhi ya viwanda ambavyo wanatengeneza hizi bidhaa ambazo ziko hapa. Kwa hiyo nina uelewa mkubwa na nina uwezo wa kumjibu hata mteja anapohitaji kitu na kutaka kujua tofauti ya kitu hiki na kitu hiki. Ambacho naweza nikasema na kuhakikishia watu ni kwamba bidhaa zetu ni zina ubora sana wa hali ya juu, na kama watu wanavyofahamu vitu kutoka Uturuki ni vitu ambavyo vina quality ya hali ya juu, ni vitu vyenye ubora na vizuri, lakini pia watu wengi ni wanapendelea sana vitu kutoka Uturuki kutokana na quality zao. Kwa hiyo sisi tunamhakikishia mteja kwamba atapata vitu vizuri, atapata vitu ambavyo vinaendana na quality yake, na kutokana na mazingira ambayo tumeweka duka letu linatuhitaji tu sisi wenyewe pia kuweka.
Lulu ni balozi wetu na hatujaanza naye kufanya kazi katika hii project ya Men Destination. Tulianza naye kufanya naye kidogo kidogo katika upande wa Women Destination. Sawa? Lulu tumefanya naye kazi sio kwa muda mrefu, ni muda mfupi tu, lakini feedback ambayo pia tumeipata kutoka kwake ni kweli amefanya kazi nzuri, ameweza kuielezea product yetu nzuri, ndio maana tukashawishika tukasema tukija na hii product mpya ya Men Destination, Lulu pia ataendelea kuwa balozi wetu. Of course pia maswali yalikuja, kwa nini mnatumia mwanamke, msitafute msanii wa kiume, na vitu kama hivyo. Kwenye uambassador, kwenye ubalozi, nikisema na advertise kitu fulani, not necessarily ukasema kwamba na mimi niko katika upande huo, sawa, lakini muhusika anaweza akakiadvertise kile kitu na kikaenda mbali zaidi. Hiyo ndo reason ambayo tumemchagua Lulu. Balozi wetu tunachompendea ni kitu kimoja, muonyeshe tu product, maneno atamwagika yeye mwenyewe, sawa. Ndio maana nikasema huyu nikisema nisafiri nimwache nije nimwambie bwana hii suti 1 2 3 4 5 utachukua muda mkubwa. Tukasema ngoja tuingie hii gharama ya kumbeba kwanza, na yeye atakuwa na confidence. Unajua maana balozi ni kumwakilisha mtu, si ndio? Utamwakilisha mtu ambaye humjui. Nakwambia tu nimeleta Uturuki, lakini kama nimetokea destination nyingine, Kwako wewe pia kama na yeye ana brand, umenipata, inaweza ikamrudisha chini. Ndio maana nikasema twende pamoja, uone tunapochagua mzigo, thamani ya mzigo tuliokuja nao, ameona mzigo tuliopakia ni mwingi sana, umenipata? So that was the reason ya mimi kumbeba balozi wetu kwenda naye Uturuki, aone kabisa engagement ya masokoni, aone negotiation ambayo tunafanya na wale supplier, sawa. So Main Destination tumelifungua, lakini kuna vitu vingi tume improve. I hope mnaona mazingira ya duka yalivyo. Tumejaribu kutengeneza kitu cha tofauti. Unajua ukiangalia wafanya biashara wa nguo, wa viatu tuko wengi hapa kwetu Tanzania, na wengi wakifungua, mtu anafungua ili mradi na mimi ni mambo ya riski, si ndio? Lakini sisi tulichoamua, tumeamua kuja kidogo kitofauti. Tumelitengeneza duka in a way ya kulifanya liwe kama ni ofisi, sawa? Mtu akiingia afeel kabisa mazingira ni so welcoming, sawa? Katika upande wa service pia tumejiboresha sana. Tumejiboresha sana, huduma zetu tumeanza vizuri. Kuna vitu vidogo vidogo kama hivi. Hii ni wifi ambayo ningeweza kuitengeneza kwa ajili ya duka tu, lakini sisi tunaitoa free kwa ajili ya wateja wetu, sawa? Kuna huduma kama za delivery. Sisi kama Main Destination tuna mtu wetu wa delivery ambaye ana uniform yetu ya main.
Ambao uko nao sio wote ambao naamini wanaweza kumudu gharama za hizi suti zilizoko humu ndani.
Yeah. Ndio.
Labda ungetuambia watu gani ambao umewatarget sana?
Sina watu maalum ambao nimesema nimewatarget kwa sababu vazi la suti linavaliwa na kila mtu anaweza kuvaa vazi la suti. Na ninaamini kwa mtu ambaye anapenda vazi la, kuna watu wengine vazi la suti sio la kila siku, lakini kuna siku ambayo anatamani kuvaa suti. Basi pale anapotamani kuvaa suti, anapoamua kuvaa suti, anapofikiria suti nzuri, basi aifikirie Main Destination. Kwa sababu tunauza suti na si kila suti hapa sisi tunaweka katika gharama hiyo. Mi naamini kama hata mtu huna ile kipato kikubwa, lakini ukijichanga kwa kitu chako kizuri. Mi nakumbuka nilikuwa napendaga sana siku moja nije ninunuage nywele ya gharama. Na kipindi hicho nywele nilikuwa naambiwa ni 500,000. Na wakati ni miaka karibia sijui mingapi nyuma ambayo nilikuwa nafanya kazi hotelini. Kwa nilijitahidi mshahara wangu kila siku naweka, naeka kidogo, naeka kidogo, lakini nilivyohakikisha naipata ile 500,000 nilienda kutafuta kitu ambacho ni quality na ambayo nywele nikivaa nitakaa nayo muda mrefu. Kwa hiyo ninaamini hata mashabiki zangu ambao hawana ule uwezo mkubwa wa kusema kwamba wapate suti, lakini naamini kwamba hamna mtu ambaye anashindwa kufanya kitu. Yaani ukiamua kitu kukifanya, unaweza. Yaani kila kitu ni maamuzi na malengo na jitihada tu. Kwa hiyo kwa yule ambaye anatamani kutumia suti na labda amekuta labda hela kidogo ni kiwango cha juu, anaweza akajichanga akaweka hela yake, lakini sehemu pekee ambayo ukipata hela yako yoyote, unataka kununua suti, unataka kitu chenye uhakika na quality ya hali ya juu, ni Main Destination. Kwa mimi niko kwa ajili ya kumconvince kwamba popote unapopata wazo la kupata kitu kizuri, ni unapata ndani ya Main Destination. Haijalishi kwa wakati huo unayo au hauna, lakini ndani ya kichwa chako, ndani ya kichwa chako ubaki ukijua kwamba Main Destination ndio wana vitu ambavyo ni bora na quality ya hali ya juu, kwa sababu nina ushuhuda, nimeona na nikushuhudia kwa macho yangu.
Kuna baadhi ya wasanii ambao umewapa mchongo huu, labda wameshavaa, wameshavalishwa kupitia Main Destination au Women Destination ulikokuwa mwanzo.
Siwezi kusema ni wasanii au kuna baadhi ya watu ambao ni maarufu na ni mashuhuri tu nimeshawaambia, na wengine wameshafika na wamesha shop, na wengine wanaendelea kufuatilia na kutaka kuja kujua na kuangalia, kwa sababu we only open ni wiki mbili, hii ni wiki ya tatu. Kwa hiyo nadhani wengine wataendelea kuja na watu okay, yani watu sisi wasanii tunakuwaga na event mbalimbali. Kwa hiyo event zinaendelea kutokea. Kwa hiyo na imani watakuja, kwa sababu ninachokiongelea na ninachokitangaza kinaonekana. Sio kwamba ninatangaza ni kitu kizuri lakini ukikiangalia ni kibaya. Yaani ni kizuri na ukikiangalia ni kizuri pia.
Yeah.
Yeah.
Kuna mashabiki wanatamani kufahamu mkataba wako labda ni wa muda gani. Si tukaona tu leo tumekuja, mic ni nyingi mbele yako, alafu baada ya miezi kadhaa tu Lulu Diva yupo tena Main Destination.
Naomba nilijibu.
Okay?
Kwa effort ambayo ametuonyesha balozi wetu katika kipindi hichi cha muda mfupi na impact ambayo tumeiona katika kufanya naye kazi, naomba niwape assurance tu, Mwenyezi Mungu atuweke hai, lakini probably tunaweza tukawa naye kwa muda mrefu sana. Feedback ambayo tumeipata ndani ya kipindi hichi kifupi ni kubwa sana, kitu ambacho sitegemei tena mimi kusainishana naye mikataba kila baada ya miezi 6 ama kila baada ya mwaka. Probably tunaweza tukaenda naye kwa kipindi kirefu sana. Makampuni makubwa ambayo yameendelea, ambayo yako nje ya nchi, Wanapo appoint balozi ama influencer, wana appoint kwa campaign tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanakuja kwa ajili ya kupush product fulani, alafu kuna yule ambaye ni balozi ambaye ni in-house. We are thinking to heading there. Sawa? Tunategemea kwamba huyu tunaweza tukakaa akawa ni in-house balozi. Kwa maana hiyo ukiona Men Destination inakuwa, ukiona Women Destination inakuwa, na yeye atabeba brand yetu.
Okay.
Sijui nimekujibu vizuri au umenielewa?
Hapo hapo mkurugenzi, mimi cha kuchagiza popote ambapo tutapomuona Lulu Diva, kwa sababu hatujajua ni mkataba ambao uko confidential.
Na
Popote tutamuona Lulu Diva either baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, amevaa suti, ni Main Destination. Asije akawa siku kakurupuka tu kavaa suti yake ya kamchampilo huko.
Na naomba tena niliweke vizuri, sawa? Maduka yetu ya Women Destination tunauza nguo za stara, sawa?
Tunasema Main Destination.
Narudia na kufahamisha vizuri ili usije ukasema muondoko hujaelewa.
Sawa sawa sawa.
Maduka yetu ya Women Destination tunauza nguo za stara, sawa?
Kama abaya nini?
Tuna abaya, tuna baibui, tuna evening dress, tuna magauni na tuna mitandio.
Sawa
Kule tuna viatu, tuna pochi.
sawa.
Zile product za kule probably mkamuona nazo zitakuwa zimetokea kwetu, sawa?
Okay.
Tukija katika upande wa Men Destination, bado tupo katika upande wa vazi la kiume la suti.
Sawa
Vazi la kike la suti bado hatujalianzisha. Kwa maana hiyo suti utakazomuona nazo sasa hivi recently Lulu mostly zimetoka kwetu, lakini zile pre-order one on one, sawa?
sawa.
Lakini kama Mwenyezi Mungu akitufanyia wepesi, tukija kufungua window nyingine ya kike, probably from there, yani Lulu ukimuona amevaa, assume tu imetoka kama ni sijui tutaita Men Destination ama ni another branch ya Women Destination. Hayo ndo malengo yetu. Ndio maana nikasema kama tutakuja kufanya vizuri, tunategemea Lulu aje awe ni in-house balozi.
Sasa nikurudishe kwenye mkataba. Samani tuna Lulu hasa tafurahi kama ukinijibu wewe. Tunashuhudia mastaa wengi wakituambia labda mi bila kiasi fulani si sign mkataba wa matangazo au vipi.
Yeah. Yeah.
Kama itakupendeza kutuambia Men Destination umeingia nao wakoje?
Kiukweli mimi kwenye numbers naikaga confidential sana. When it comes kwenye namba, bado mimi ni msanii na ni brand ambayo kupitia Main Destination nadhani pia ninaweza nikapata makampuni mbalimbali mengine ambayo tunaweza tukakaa na tukafanya kazi ambayo yatakuwa ni tofauti na brand ambayo naitangaza sasa hivi. Kwa hiyo nisitaki kumuogopesha mtu yoyote, ni mtu anaweza tukakaa na tukaongea biashara, lakini naweza nikasema kwamba ni mkataba ambao umenishawishi na ni mkataba ambao uko vizuri na ulikuwa katika uwezo ndani yangu na nilipenda na si mdogo mdogo, lakini siwezi kutaja in numbers, ila mpaka nimekaa hapa na nimesimama hapa na nikiwa naiongelea Main Destination, basi ujue kwamba ni mpunga umewekwa na tumekubaliana na tuko vizuri.
Lakini kwa kutumegea kidogo ni chini ya kiasi gani ulipokea?
Hiyo pia sisemi, iko confidential.
Mimi ngoja nimsaidie. Gharama za safari ya kwenda Uturuki unazijua? Uzijui? Sasa ukiweza kupata ile quantum utajua huyu mtu ana thamani gani katika hii brand yetu ya Main Destination. Sawa? Kuna vitu vingine so not necessarily ukasema napata kiasi fulani labda ni milioni 1, milioni 10, milioni 20, lakini kuna mazingira fulani ambayo ukiyaona wewe mwenyewe mwandishi unajua kabisa msanii wetu yuko katika mazingira mazuri. Sio vizuri kudisclose vitu kama hivi. Amesema yeye bado ni msanii na ni career yake pia ni pana, ana expect kupata wadau wengine. Tunapo disclose vitu kama hivi, huwezi kujua vitaenda mbali ama vitawashusha watu gani ambao walikuwa wanategemea kufanya naye kazi. Sawa? Kila kazi ina mkataba wake, ina upana wake. Umenipata? Yeah.
Cha kuongezea hapo.
Lulu Diva, ni miezi 8 sasa hivi hatujakuona.